Bwana, mmeshindwa leo kujipapatua na kuondoa uteja kwa watani. Hali ilikuwaje?
Kwa kiasi kilivyotokea. Kwanza kwa majina naitwa Andrew Thomas aka Antaji. Unasikia? Hii game imepigwa. Wao walikuwa wanachukulia kweli underdog kweli. Sawa, walikuwa wanachukulia kweli underdog. Lakini kilichotokea wenyewe tumewa surprise. Ushaelewa? Kitu ambacho kimetokea kitu kidogo sana kimetokea kwa Mzamiru Yasin katikati pale. Umeona? Katika ni kama vile kupata bumbuazi ndio jamaa akachukua mpira akafunga. Lakini nikwambie kitu kweli, kwenye ligi patachimbika. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Hawa jamaa kweli wana kasi, sikatai. Wana kasi. Wana kasi sana kupata mpira na kasi. Lakini sisi pia tuna kasi vile vile zaidi yao. Ushaelewa? Kitu ambacho wao wanachukulia kwamba sisi ni kama vile mwadui, sisi kama vile ni Simba kubwa blaza. Simba kubwa hawezi kuizalisha kwa kitu kama hichi. Umeshanielewa? Yani huwezi kuanzisha matokeo yako ya mawili matatu ya uliyopata nje huko magoli manne kwa kuzalisha Simba hakuna. Simba ni Simba ile ile mwanangu.
Lakini kiuhalisia Yanga mwawezi kwa sasa.
Kifupi sio kwamba tuwawezi. Blaza, goli moja ni matokeo tu ambayo yanatokea uwanjani.
Sio kwamba mwawezi, ila wanawapa tabu.
Kwa kutupa tabu kwa sababu walishatupaka tabu misimu mingapi nyuma, sawa? Sikatai kwa sababu gani? Wanaweza wakasema hivi kwa sababu wamefunga nje ndani msimu uliopita. Si ndio eh?
Na sasa hivi wameendeleza kipigo.
Wameendeleza kwa ubabe. Lakini hii bado ligi haijaanza. Hii ni ngao tu, sawa? Hii ni ngao tu. Kwa hiyo tunaenda kwenye ligi. Sawa? Wasubiri kwenye ligi tena wakitufunga nje ndani. Blaza mimi nakuja hapa kila siku nakuja hapa kila game. Wakitufunga nje ndani ya jamaa ndio nitakiri kweli kweli sisi mateja kwao.
Leo umependa nini Yanga leo?
Spidi. Kikweli tuondoe unafiki. Wana spidi. Wanakaba kwa disiplini, sawa? Wanashambulia kwa disiplini na wanarudi kwa umoja. Spidi. Hicho mimi nakipenda kwao.
Goli alijakupa machungu goli.
Haijanipa kwa sababu gani ujue? Limefunga kipindi cha kwanza na nilikuwa na matumaini itarudi. Sema imetokea tu hivi. Haijanipa uchungu kabisa.
Umeona balaa kutoka kwa mchezaji gani wa Yanga leo?
Mchezaji ambaye alitoka ambao kidogo kwangu pia niliona ni nafuu kidogo yani. Sawa? Pacome muda fulani alitoka. Sawa eh? Kidogo nilivyoona ametoka yeye. Sawa? Watu waseme sawa? Pacome alipotoka sababu gani ujue? Kuna upande fulani, sikia. Kuna jamaa fulani.
Haya, ngoja tumpe nafasi bwana. Na wewe umeona nani kafanya balaa wa Yanga leo?
Bro, nakwambia leo wachezaji wote wa Yanga walikuwa wamezidiwa katika kiufundi. Yao Kouassi, sawa bwana, amezidiwa, hakuwa na namna. Aziz Ki amezidiwa, hakuwa na namna. Huyo yao nani huyo mwenyewe unamzungumzia Pacome hakuwa na cha ajabu chochote leo.
Shida ilitokea wapi sasa?
Shida ilitokea leo. Leo mchezo wa leo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza salama, lakini refari alichokifanya leo sio fair kabisa.
Kosa la refari?
Kosa la refari kwanza, amewapa Yanga goli la offside.
Eh?
Amewapa Yanga goli la offside.
Ehe.
Lakini pia kosa la refari ameshindwa kuhimili mchezo wa leo. Simba mchezaji wa Simba akifanyiwa faulu, yeye anaendelea kidogo, yeye angalia hata penalty refari ameminya, ameona kama sio. Mimi nawaambia ukweli, tukitaka mchezo huu wa mpira wa miguu Tanzania uweze kuwa vizuri, ni lazima marefari wajitathmini.
Kwa hiyo leo Simba kama hajafungwa vile mwamuzi ndo kawasaidia Yanga.
Ukweli kabisa, Yanga walikuja leo na motisha kwamba leo wanakuja kutufunga Simba goli nyingi, na kwa baadhi ya mashabiki wa Simba waliamua kutengeneza kuogopa kwamba Simba tutafungwa, lakini mimi nimekuja nimeamini kabisa Simba leo tunashinda au tunatoa draw, kwa sababu wachezaji wetu kipindi hiki cha wiki mbili wiki tatu ambazo wamecheza, muunganiko waliopata bado uko vizuri sana. Niwaambie watu wa Simba tuendelee kuvumilia. Simba hii itaenda kuchukua ubingwa mwaka huu. Simba hii inaenda kuchukua ubingwa kwa sababu tuna kocha mzuri, lakini pia tuna wachezaji wazuri. Ndio maana leo ukimuuliza GSM swali lolote anakwambia Yanga bingwa. Kwa nini? Tayari kwa marefari kaika kitega uchumi kwenye timu za kuweza kuzidhamini. Sasa TFF, bodi ya ligi, wajitathmini. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Huu ni mchezo ambao unaumiza watu kwenye mioyo yao. Waache upendeleo wa kuweza kuwapa Yanga nafasi kwa marefari, wakati sisi upande wetu tunaumizwa. Mimi nasema Simba hii tunaenda kuchukua ubingwa, na Simba hii kimataifa shirikisho tunaenda kurudi na kombe na kuwapia kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Lakini sio kama una matarajio makubwa na unapokutana na kitu kizito kama hivi unakuwa disappointed.
Ndio iko hivi. Kwanza kuna vitu ambavyo Simba tunataka tuvizoee. Tuvizoee kwa namna gani? Tuzoee kwamba mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu.
Sawa, unakufungwa, kutoa draw na kushinda.
Sasa mbona ukubaliani na kufungwa leo?
Sasa leo sikubaliana na kufungwa kwa sababu moja tu, kwa sababu hakuna haki ambayo imefanyika kwa refarii. Refarii ameamua leo kutunyima sisi furaha, lakini tunamhakikishia kwamba wachezaji wetu nao wataenda kukutana na benchi la ufundi, wataenda kusawazisha makosa, wataenda kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri mechi zijazofuata.
Asante sana.
Asante.